Leo tumekuja kwa ajili ya kuelezea habari ambazo ni nzuri kwa shule na kwa taasisi, kwa maana kwamba kuna vijana watano ambao wamepata fursa ya kwenda kusoma nje ya nchi Marekani. Watakwenda mji unaitwa Milwaukee katika jimbo la Wisconsin, ambayo watakwenda kwenye shule inaitwa Milwaukee Lutheran High School. Hizi fursa zimetoka baada ya juhudi za Ofisi ya International Relations ambayo mimi naisimamia kwa ajili ya kuweza kutafuta fursa za watoto. Katika Ofisi ya International Relations kuna mambo mbalimbali ambayo tunayafanya. Moja, kwa sababu ni taasisi kubwa ina shule na mambo mengine, kuna habari za vipaji, lakini kuna habari za shule. Kwa habari za vipaji, fursa zote ambazo zinatokea kwa upande wa vipaji, iwe ni michezo, iwe ni fursa mbalimbali kwenye vipaji, tunajaribu kuzipeleka nje ya nchi, kwa maana kwamba kuzihusisha na watu wengine, kuzihusisha na nchi nyingine, ili kuwapa watoto fursa ya kuweza kuexpose kwa watu wengine. Lakini pia niwashukuru wazazi ambao wamejitahidi na wamefanikiwa kufanikisha swala hili katika mpango huu ambao tumeupanga, ambao ni mpango endelevu, ndio hasa taasisi imeisimamia kwamba iweze kuwapeleka watoto nje, lakini iweze kwa vile vipaji vyao na elimu yao wanaipata tuweze kuwa expose katika ulimwengu.
Kwa majina anaitwa Akram Salum Madongo. Nachezea Fountain Gate Academy. Nafasi naocheza nacheza namba 9 ambao kazi yake ni kupokea mipira kwa winga na kufunga. Na pia shule imenisaidia sana. Nimeshukuru kwa nafasi hii, maana tangia mdogo nilikuwa natamani kuwa mchezaji mkubwa, na bahati nzuri shule ikanisaidia, iliniona na kupambana darasani, uwanjani, na pia nilikuwa najitahidi sana kwenye masomo yangu na uwanjani pia.
Naitwa Adam Kilimila, ni mmoja wa wazazi wa vijana ambao wamepata fursa ya kwenda Marekani. Kwanza tujipongeze sisi kama wazazi ambao tunasimamia vipaji vya watoto, kwa sababu wazazi wengi tunakuwa tunawapangia watoto nini cha kufanya, lakini sisi kama wazazi, watoto walionyesha uwezo wa vipaji vya mpira wa miguu, basi tukawatafutia fursa Fountain Gate, na kwa kipekee tuwashukuru Fountain Gate kwa sababu wanasimamia vipaji ipasavyo, lakini licha ya kusimamia pia wanatafutia fursa vile.